Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tumetoka kukuletea kitu ambacho kakifanya Zari Boss Lady siku ya leo. Yeye bwana ameenda pamoja na watoto wake beach kwenda kula burudani.
Hamisa.
Alikuwa ni Zari pia, si ndo alianza?
Ya, ilikuwa ni ya Zari pia Hamisa pia.
Zari alianza kuwapeleka, Hamisa pia akaja na yeye akawapeleka watoto wake, lakini vile vile na yeye akaweza kutusanua kwa mapicha tofauti tofauti.
Okay.
Yeye anasema kwamba yeye bwana ni ufukwe, lakini amejipeleka tena ufukweni.
Yuko bichi. Kweni kula burudani.
Maanake ni ufukwe juu ya ufukwe na kuwa mfukweni, unajua zile.
Okay.
Sasa Tanasha bwana na yeye bwana, unajua mambo haya hataki kubaki nyuma.
Ya. Hataki kubaki nyuma. Kwa nini ubaki nyuma?
Tajiri ni tajiri tu.
Kama yani unajua ndo kwamba unahitaji pesa.
Burudani haihitaji pesa,
Unajua ni nini ndugu yangu? Haya mambo ni kwa sababu tu unakuwa umepangilia jinsi ulivyopangilia matukio yako kwamba weekend sio hela, kwamba mimi weekend itakiwa kidogo nipumzike.
sio hela.
Sasa huwezi kupumzika kwa kulala au kwa kuangalia movie siku nzima unaangalia movie, unatakiwa kidogo uende ukabarizi, kama ukacheka hata marafiki zako, ukafanya ukifika kwa rafiki yako kwambia, mimi kwa nipanga kwenda weekend nikazuezue hata beach, niende sehemu fulani, hata nikapate kitu vya baridi, nikapate nini, hata nyama choma nini au kukukaanga nini, nipate burudani. Kwa hiyo unafanya twende twende, basi unaamua kwenda, mnatembea tembea tu hata misele. Kwa hiyo vitu kama kwa Tanasha yeye hakubaki, hakutaka kuonekana yeye weekend huwa ni mtu wa kazi. Weekend yeye kwamba yupo kazi mwanzo mwisho. Hapana, yeye ana kidogo naye
Mtu akina Hamisa ameenda kula bata, akina Zari kula bata, yeye ndo aonekane studio.
Ili weje weekend kidogo, weekend lazima upumzike. Yaani kama hadi maandiko yanaagiza hivyo, wewe ni nani uyapinge maandiko matakatifu? Kwa hiyo inabidi upate muda kidogo wa kula bata.
Yeah.
Kwa Hamisa alifanya kitu kama kile. Pia Tanasha ameonekana na yeye yupo anakula burudani.
Sasa Tanasha bwana kwanza ameanza kwa kuposti videos ambazo zinaonyesha yuko kwenye gari akiwa yeye pamoja na rafiki yake wakiwa wanaelekea sehemu fulani kula bata.
Okay.
Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana swala zima la menyu, chakula.
Kula msosi.
Yaani yeye kila weekend lazima aposti chakula.
Anakula. Lakini chakula ni uhai.
Chakula. Yaani asipoonesha kinapikwa, anaonesha tayari kimeshaandaliwa.
Anataka kula. Lakini kula ni lazima. Ndio maana nasema kula lazima kwa gayari.
Alafu anakula sana manyama huyu mtoto atakuja humu.
Sasa anapenda, unajua ndio chakula, kila mtu anakuta kuna chakula chake anachokipenda.
Huyu anapenda manyama.
Kwamba kwamba labda kuna game gani, mchezo gani ambao unapenda duniani? Mimi sipendi mchezo wote. Kitu gani unachokipenda? Mimi napenda kula, napenda kuogelea, napenda kupiga story, napenda kufanya fanyaje. Kwa kula sasa, kwenye kula napenda aina gani ya chakula unachokipenda? Napenda nyama na wali, napenda nyama na nini, au napenda tu nyama kukaanga. Hivyo yani yeye ndio chakula chake.
Lakini Tanasha anapenda sana manyama huyu.
Ndio chakula chake anachokipenda.
Sasa akaposti video alafu akaja akaposti na hizi picha mbili. Ya kwanza ni hii hapa hivi kama anaingia kwenye gari hivi.
Kwenye ndinga.
Nipige picha kama anaingia kwenye gari.
Piga picha kama vile mimi, yani gari hapa nimelifungua, afu mguu kama vile nimeshaunyanyua. Nipige picha hapo hapo, nikishanyanyua tu hivi mguu, piga picha, afu nijifika kama vile umeniita nageuka. Afu piga na kunipiga.
Na wewe kama
Kapo kwenye kapo utakakuzugia, kapo. Kapo.
Kakufanyaje?
Kakuzugia zugia mjini. Ah, mbona kapo kakubwa sana kanatosha.
Kama sponsor nini?
Nini kwa tetemesha nini, cheki hapo nyuma ukishakaa hivi sema, kwa hapo kazi ya matajiri waga ni kuzoom tu, anakuwa anazoom picha hadi mwisho, anaangalia sema kapo kapo vipi hapa jamaa wangu. Akatoto unakafahamu? Jamaa wale matajiri wana ambao wana pesa.
Matajiri wa
Waga wanatesa sana wale watu. Unakapaje aka? Ah, huyu ni msanii bana. Ah, achana na usanii, nampataje? Si ni hela tu. Watu tajiri bana tutesa sana.
Hawa wanawake hawa ni hela tu.
Pesa tu. Mimi hapa kwanza ifanye nimekosea natuma hata 700,000 sasa hivi namwambia tumia. Kumbe amefanya makusudi. Na mimi waga na mbinu hizo na waga nafikiria kufanya hicho kitu hicho kwamba
Kama siku moja uje ujitoa akili.
dada mzuri natafuta namba yake afu najifanya nimekosea hata namtumia hata 500,000. Nasema naye katuma, nasema ah, dada samani kuna hela nimetuma hapo 500,000 lakini haina shida, tumia tu dadangu. Haina matatizo. Ataanza kujiuliza mara mbili mbili, afu nakaa wiki nzima simtafuti. Nakuja kumtafuta. Unajua dada, siku nikutumia hela lakini sikujua ni nani. Kidogo tufahamiane. Inawezekana nikakufahamu labda kama utojali. Ah, naitwa Catherine, nipo Nairobi. Ah, ya mimi naitwa Ton Ton. Nipo hapa Tanzania.
Tontoni mtu aliye
Aliyetoa wimbo wa Zuchu Cheche. Kwa Yupo Kenya yule, si walimsamee, si walisema bado wanamfukuzia, si ashakimbia.
Hapo jamaa sio Kenya yule.
Ndio hivyo bwana, hatujui alifikia wapi.
Nyingine hii hapa ambayo sasa Tanasha akapiga tena huko kwenye gari bwana.
Nipige kama nimeshaingia kwenye gari na mawazo. Kama kichwa kimevurugika.
Anashika kichwa alafu anapiga picha, au sio? Ah, mtoto mzuri bwana.
Kalembo bana.
Diamond alifeli wapi hawa watoto hawa? Yaani ukiangalia Zari na Diamond alifeli wapi?
Ye sio da. Ukimwangalia Hamisa,
Tanasha unachanganyikiwa. Hamisa.
Diamond anajivunia sana kwanza. Ni akiona kila mwanamke ambaye ashakuwa naye watu wanamsifia, anasema kweli nikwaga mimi ni moto. Hakuna mwanamke ambaye anampondea ni mbaya, wote ni wazuri. Kwa lazima I feel proud kwamba mimi ni Simba. Kweli ni Simba. Tunyoshe.
Kwamba ni kweli ni Simba.
Kweli ni Simba, sasa tutafanyaje?
Naona Tanasha bwana baada ya kuja kucomment hivyo comment za watu hapa ni baada ya kupost hivyo comment za watu hapa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba smart, kuna anasema kwamba butterfly girl. Hey, mwanamke.
Kipepeo. Kwa anapambana mwanamke kipepeo ambaye unajua kipepeo ni mtu ambaye anajipambania mwenyewe.
Mwanamke kipepeo. Kipepeo aga anajipambania mwenyewe.
Kipepeo. Sasa kwamba wewe ni kipepeo, ni kile marehemu Ruge kwa gepo kwa wale mabinti wajasiri wale kipepeo wanaitwa vipepeo, yani yule mwanamke ambaye kapambana mwenyewe mpaka kufika sehemu fulani, alikuwa mtani huyu ni kipepeo huyu, kwanza kuweza kufight mpaka kufikia kwenye kitu ambacho anakitaka kafanikiwa. Kwa hiyo hapa ni kipepeo. Kulikuwepo kipepeo wa mwezi, kipepeo wa mwaka, kipepeo nasema Ruge ndio hivyo. Ila ni mtu fulani ambaye anapambana kufanikisha malengo yake yeye mwenyewe.
Au kipepeo labda anapokuwa kwenye ile stage ya kwanza kwenye katapila
Okay, ile kama finyo linatambaa lifike sehemu fulani.
ambapo aga anapambana
Okay. Lakini kipepeo nahisi kama walichukulia mfano kama ni mtu mpambanaji. Ndio maana hata Tanasha pia anaitwa hilo jina la kipepeo. Mwanamke wa nguvu.
Okay, kuna sasa kwamba beautiful T. Sasa T aga ni Tifa, wengine T Tanasha.
Tanasha Donna Oketch.
Wanatuchanganya bwana.
Beautiful T. Sipo kwenye peji ya Tanasha, ni Tanasha ndugu yangu. Sasa nataka kusema ni Tifa ndugu yangu wakati kwenye peji ya Tanasha.
Wakenya wataniua.
Sema Tifa tena ameingiaje kwenye peji ya Tanasha?
Kwa sasa kwamba unanenepa ili weje sasa jamani.
Kaongezeka eh? Watu wameweza kumuona mbali kwamba atakuja tupasikie.
Kwa watu kwamba wanapenda kimwili kinanda.
Abaki pale pale, lakini hakuna binadamu anayebaki hivi.
Sasa na Hamisa ka maintain.
Kuna mtu anayebaki pale pale? Yaani unabaki pale pale, umbo lako yani wewe uongezeki, hupungui, uko pale pale.
Hayupo. Sasa tunaona hata Zari aseme ni tukunyema.
Asije kanenepa. Kwa maana tukunyema.
Kimbao mbao kaonenepa kwa watu kunyema.
Kwa maana yake hakuna mtu anayebaki, anabaki static pale pale, mimi ni hapa, siwezi katoka, siwezi kafanyaje. Hapana, lazima maisha yanatokea. Kuna kuugua mtu hata wiki nzima unaporomoka uzito wote, unakuwa hata na kilo 5. Sasa hapo unajikuta umekonda zaidi na zaidi.
Kuna huyu hapa anasema kwamba umependeza mno. Kwa sasa kwamba unapendwa na wengi Tanasha. Kwa sasa kwamba wanasemaje? Wanasema kwamba rangi ya benki. Rangi ya benki.
Mtoto rangi ya benki. Hatari. Benki gani sasa hiyo?
Yaani alivyo tu.
Ni benki moja kwa moja.
Na huyu ni mwanamke unaweza kaenda pale ukaomba mkopo kapewa.
Yoyote. Kwamba mimi bana nimekuja na huyu hapa, kama mtagoma kunipa pesa, chukueni huyu mnipe pesa.
Kwa sasa kwamba hili ni Donna kweli kweli, killing vibe. Kwa sasa kwamba Donatella ipi yake huyo bwana. Watu wanahitaji taji.
Donatella.
Yeah. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.